Gwanta gwai zindo manda magaveri.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine tena tunakutana katika channel yako ya kijanja kabisa mjini, channel yako namba 1 in town, PTV Tanzania. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo tumefunga safari moja kwa moja mpaka maeneo ya kujidai ya brother Jitu la Kale kupiga story nyingi nyingi sana. Leo tumeona tuvamie maeneo yake ambapo anapiga tizi, yani kwenye gym yake ambayo yeye anafanya mazoezi. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutavizungumzia leo, social brother na vitu vingi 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 sana vya kuzungumza, na pia ujue kuwa brother Jitu la Kale ni mmoja kati ya brother ambaye ni bouncer wa mwanamuziki mkubwa Tanzania, na vitu vingi sana anavifanya. Pia kuna movie ambazo amevicheza katika industry ya Bongo Movie Tanzania, vitu vyote ataweza kuifunguka hapa maeneo haya hapa. Sasa kitu kubwa ni kwamba chini na sisi mradi uweze kupata vitu moto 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 moto.
Ndio maana tunasema kwamba wanasema kitu kimoja kwamba binadamu sikate tamaa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu hata leo huyo nimtaja huyo Diamond mpaka leo pale alipo kwa sababu kukata tamaa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu hakukata tamaa.
Ndio. Tamaa.
Na mpaka leo na yeye amefika pale, na yeye pia ameweza kuchukua baadhi ya vijana naye anawamiliki na wanaishi hiyo na analea familia zao.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi kiufupi mpaka kuja kuweza kufika pale na kuanza kufanya kazi siku ya kwanza, nikaona hivi ni kweli. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana.
Ndio.
Umeelewa? Yaani mtu alikuwa nikikaa hivi tofauti na kazi, kabla hata ya kazi. Yaani nikikaa nikiona mtu anamsema vibaya Chibu, roho ilikuwa inaniuma ujue.
Ndio.
Umeelewa? Roho ilikuwa inafanya nini?
Inauma.
Afu watu wengine unakuta mtu anayemsema vibaya pengine ni mtu wake wa karibu.
Ndio.
Umeona? Baadaye nikakaa nikagundua nikasema hivi kumbe ni kweli sisi binadamu waga tuna upendo pale tunapokutana.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kumbe watu wakishaondoka waga maneno maneno fulani hivi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini nikagundua kitu kimoja kwamba siku zote anayekusema ndio anakuongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani mtu unapokuwa unamsema mtu afu kati hayupo, uko unamsema pembeni, unamuongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sio huyo tu, hata mimi Jitu la Kale.
Ndio.
Mtu kama ananisema, asitegemee kwamba atanirudisha.
Ndio.
Ndio aniongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo maisha kusemana semana hivi na hivi, mtu anafanya vizuri mwache, mpe nafasi yake.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Ndio maana ukutaga asili mimi leo utakuta Jitu la Kale ni kwa hapa, lakini kuna watu wanaongea vitu vingi kupitia Jitu la Kale.
Ndio.
Kuna mtu utaona anaongea vitu vingi kupitia pengine Onesimo.
Ndio.
Unakuta mtu mwingine anaongea vitu vingi pia kupitia Mudi au kupitia Mwarabu.
Ndio. Kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini sio kwamba pengine Mudi anajua sana au Mwarabu anajua sana au Jitu la Kale anajua.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna mabouncer wapo hawajapata nafasi.
Ndio.
Umeelewa? Lakini pengine wanajua kupita Jitu la Kale.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye miziki nako hivyo hivyo.
Ndio.
Kuna mtu anajua pengine kupita hata Diamond.
Ndio.
Umeelewa? Lakini yeye siku yake ikifika ataonekana. Kwani Diamond alionekanaje? Umeelewa? Ehe, na yeye siku yake ikifika naye ataonekana. Kwa hiyo hata mimi siku yangu ikifika nitaonekana
Yeah.
zaidi pengine hapa nilipokuwepo.
Ndio.
Kwa sababu unajua wasemaga anayekushika mkono usimfinye.
Yeah. Yeah.
Wewe endelea kumwani hata kama kutanda kama anataka kukuachia unasogeza mkono. Unasogeza ili mambo yasonge yao.
Mambo yaende. Yeah, bro. Msomo unafanya naye kazi. Ni kijana wa staili gani ni?
Kwa mimi upande wangu, lakini sababu huwezi kumzungumzia mtu ambaye tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mimi upande wangu sijaona kibaya upande wake yeye mpaka na judgment yake aliyokuwa naye.
Ndio. Ndio.
Sijaona ubaya kwangu, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Yaani ni mtu ambaye kwa kumuona yuko tofauti, lakini mtu ambaye yuko peace sana na watu.
Ndio.
Umeelewa? Unajua mheshimu sana mtu, pengine mnatoka kazini hivi, sawa, mnaingia hata supermarket, anachukua vitu, alafu anaambia na mabodyguard, "Chukueni, chukueni, chukueni."
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu tayari kumbe anajua.
Ndio.
Umeelewa? Unajua yule kazaliwa Tandale, kakulia Tandale.
Ndio.
Kwa hiyo anajua. Na sio kwamba pengine mabouncer amewajua huku, no. Hata yeye pengine alikuwa yupo kule nyumbani, anajua kuwa anaenda kwenye maklabu.
Ndio.
Umeelewa? Alikuwa anaangalia mabouncer wamefanya kazi, wanavyoteseka.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana hata ile alikuja kupata kipato, akaona bora wachukue tena mabouncer.
Ndio.
Umeelewa? Lakini sasa ukiona mtu ambaye mnaingia sehemu hata supermarket nani anawaagizia vitu, mnapewa.
Yeah.
Muogope sana mtu namna hiyo.
Na Simba. Kwa hiyo kwenda supermarket hivi kwambia bwana bebeni bwana.
Wewe chukua Na wewe chukua. Sio kama ile mtu anaenda na mtu sehemu nakuta kafungasha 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 katia huo.
Anachukua yeye.
Alafu mzee unabeba tunatia kwenye gari, alafu cha siku mzee.
Yeah.
Bwana haya haya sasa. Yaani ujue maisha, safari ya maisha ipo kama kifo.
Yeah.
Unaelewa?
Ndio.
Siku yako ikifika Mungu kukuchukua, hata kama ukisema leo silali nasimama hivi, utadondoka tutadedi.
Ndio. Yeah. Ne, kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi pengine ni muda mrefu nipo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na nimeanza kujuana na wale watu ni muda mrefu sana.
Yeah.
Tangia Simba na yupo na wapo na Neo Mitego wanaimba ile nyimbo mziki gani, mimi Simba yupo namuona.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Lakini siku yangu ilikuwa haijafika.
Yeah, ndio.
Umeelewa? Sasa siwezi kujua, pengine ilikuwa bodi yangu ndogo. Umeelewa? Siwezi jua. Lakini siku ilipofika nikajikuta simu tu inaingia kwangu.
Ndio.
Umeelewa? Bana kuna 1 2 3. Nikasema na ngoja pengine leo tu.
Kona da hatari. Kumbe ndo muendelezi.
Umeona? Pengine leo tu, lakini kutana siku ya pili tena nikakaa simu tena ikaingia, jitu vipi poa sasa? Bana uko fresh fresh, jitu amshe.
Ndio.
Twende Kilimanjaro, unani Arusha. Hivi Arusha Vipi? Fresh, twende kweli. Mara ya kwanza naanza kuhesabu nyumba kwa juu.
Kwa juu. Hatari sana.
Hasa poa mzee. Umeona?
Sasa bro, umemtaja nani? Wewe ni best na Mudi Mnyama, ni marafiki
Tena kinoma. Sisi ni washikaji sana.
sana. Yaani inavyosemekana kuwa Wasafi wanaishi na watu wa Konde Gang. Na wewe Mudi Mnyama ni bodyguard wa Harmonize. Na wewe uko kwa upande wa DIAMONDPLATNUMZ. Kwa hiyo hapo inakuwaje hapo ukaribu wenu? Kwa hiyo kuna vitu gani unaweza kuzungumzia hapa?
Labda na mimi niulize swali dogo tu.
Yeah.
Kwani Mwarabu na Diamond hawapigi story?
Wanapiga.
Lakini alikuwa bouncer wake.
Yeah.
Leo yuko wapi?
Lakini Mwarabu na Mudi sinasemekana wameamaliza sasa hivi.
Nisikilize blaza. Sio kumaliza. Yaani sio je uko naye kazini. Umeelewa?
Ndio.
Hauko naye kazini.
Ndio.
Mudi, pengine Mudi na mimi ni wana. Tunakutana gym, mtaani, tunakuwa tuko pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uadui wa mimi na yeye tukiwa kazini.
Kazini,
Umeelewa? Yaani tukiwa kazini. Pambana ni pambane.
Pambana.
Kazi kisha kila mtu tunakuwa pamoja.
Kama inatokea zile unakutana Wasafi na Konde Gang afu unaenda kumpiga mnyama.
Na haiwezi fikia huko. Kwa sababu hakunaga maisha hayo. Haiwezi fikia huko. Haiwezi fikia kwa sababu unajua, labda niseme kitu kimoja, sisi wote ni familia. Na kama ni familia, kwa hiyo tunaishi kifamilia. Huwezi leo ukamwambia Onesimo bana usiongee na Mudi Mnyama, au leo pengine Jitu la Kale pengine hayupo kwa Simba, basi Onesimo usiongee Jitu la Kale.
Yeah.
Hapana.
Ndio.
Umeelewa? Yaani ni kitu ambacho sisi wote bado ni familia. Umeelewa? Ndio maana mimi hata nikimkuta Harmonize pale fresh high kama kawaida nini.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Hata nikikuta pengine bahati mbaya ampata tatizo sehemu. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kusema kwamba kila muda ukatembea mabodyguard. Kuna wakati mwingine watembea mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ampata tatizo pengine gari yake pengine imetata impata hitilafu, mimi niko pengine nimepita mwenyewe nimeona, nitampa msaada.
Ndio. Kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyekuwa juu ya jua.
Yeah. Yeah. Wewe ni mtu wa karibu na Mudi Mnyama. Zinasemekana kuwa kuna tetesi zinasemekana kwamba kwa Konde na Wasafi hamna beef lolote, ni washikaji wanasiliana Diamond na Harmonize. Wewe ni mshikaji wa Mudi Mnyama, mnapiga story. Huwa kuna ukweli wote ambao unazungumzwa hapa?
Hilo bwana, hiyo kampuni ndio inajua.
Yeah.
Yaani swala Harmonize na Diamond hiyo ni kampuni.
Ndio.
Umeelewa? Hiyo ni kampuni, kwa hiyo mimi kuiongelea inakuwa ni vigumu.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu ile ni kampuni, wanajua na wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ehe, kwa sababu leo unapokuja utuongea jambo wakati ni kampuni, ile ni siri ya kampuni.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Kwa vitu kama hivi unajua pengine labda aongelee salamu, aongelee Babu Tale hivi. Umeelewa?
Yeah.
Lakini sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi tupo kwa kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Hatujaja kwa sababu ya kumchunguza sijui nani nani, hapana.
Yeah.
Mimi shida yangu nifanye kazi, nimalize kazi ikiwa salama, nimeondoka salama, nakuwa nimemaliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo ya Harmonize sijui Diamond hivi na hivi, haya kwao babu. Kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu akiamua kukunyoshea mkono, hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kukurudisha.
Yeah. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Kwa jinsi ninavyoweza kuishi na watu, sababu mimi siwezagi kumdharau mtu kiufupi.
Yeah.
Yaani mtu hata kama akiwa ni mdogo nampaga heshima yake. Umeelewa eh? Nampaga heshima yake. Kama asipostahili kupata heshima yangu au kama haipendi, mimi ni mtu fulani wa kumdelete mtu. Umeelewa? Yaani hata wewe ukinichukia, mimi sikuonyeshi kama nimekuchukia. Mimi yaani kuna vitu vangu fulani najua mwenyewe najua design ya jinsi ya kumchukulia mtu. Umeelewa? Yaani wanasemaga mtu ukishamjua akuumizi kichwa. Yeah. Nimefanya kazi na Mitego kwa miaka mingi na nikaondoka nikaenda maisha mengine. Ni moja wapo tu ya changamoto tu ndogo ndogo za kazi. Umeelewa? Kwa sababu wanasema kwamba siku zote unajikuna pale panapofikia. Sasa mimi nikiona sasa nikaona hapo mbona najikuna sasa hivi napamudu. Kwa nini sisogee level nyingine? Umeelewa? Kwa hiyo tayari upande ule ulikuwa nishaumudu. Umeelewa? Kwa hiyo tayari nasogea upande mwingine. Kwa hiyo nikahama kule nikazidi kusogea mbele.
Na baada ya kutoka kwake, sababu Nay wa Mitego sasa hivi na Simba kama inasemekana kuwa hako na umeuliona kama zamani, urafiki uliokuwa zamani. Umetoka kwa Nay wa Mitego sasa hivi uko kwa Simba. Bro, tuweke sawa hapa kitu ambacho kinaendelea. Labda ilikuwaje? Labda ndio kitu ambacho kilisababisha utoke kwa Nay wa Mitego, sababu alikuona kama unafanya kazi kwa DiamondPlatnumz.
Hapana. Sasa labda mimi nimeondoka kwa Nay. Nilikuwa sina kazi yoyote. Nilikuwa niko tu nyumbani. Yaani ile kwamba naona sasa hapa tayari utaratibu maji yako shingoni.
Ndio.
Sasa kwa nini nizame? Umeelewa? Kwa sababu unajua tunaishi kwa mimi na familia. Kama mimi na familia, familia yangu inahitaji kula. Umeelewa? Mzazi wangu sasa kama nilivyoongea mara kwanza, mimi familia yangu ni maskini sana. Umeelewa? Yaani familia ni chini pita maelezo. Kwa hiyo inahitaji sana ipate msaada kupitia kwangu. Na mimi ndio mtoto wa kwanza. Sasa kama unaweza kufanya kazi na mtu afu anakuwa haijali familia yako, kwa nini usiondoke? Unaondoka. Kwa hata nilivyoondoka kwa Nay nimekaa miaka mingi, nimekaa kwa muda mrefu. Siko kwa msanii yoyote. Zaidi ya kufanya tu kazi zangu ndogo ndogo, nikipata 2000, 3000 fresh. Umeelewa? Wanasema kibaya kuiba. Kama unafanya shughuli yako, watu wanakupigia simu, wanakupa kazi, unafanya inshallah. Kwa hiyo siku ilipofika nikajikuta nipo kwenye mikono ya Simba, nafanya naye kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja wapo tu. Kwanza kwa shangaa leo kwa Simba, kesho utashangaa nipo kwa waziri mkuu. Inaruhusiwa?
Lakini kingine unakwambia eti brother Nay ni mtata sana na ndio maana hata wewe umetoka. Sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vikisemekana kuwa Nay kweli watu walikuwa wakimjua kuwa ana bodyguard na ndio wewe. Lakini wanasema kuwa yeye ni mtata sana, anakuwa mchungu sana kwa mambo fulani ya chambi chambi hivi.
Ndio maana nimekuambia hivi kitu hiki kimoja. Mimi nina watoto na nina mzazi anitegemea mimi. Labda tukati sehemu fulani hivi ya kusema kusikia uko Mwanza, mama niko Mwanza, alafu anakuomba 10,000 unamwambia sina.
Ndio.
Nikiongea hilo utakuwa umejua nini. Ndio maana nikaamua kuondoka.
Ndio.
Umeelewa? Sasa nikaona bora nibaki tu nyumbani na hata niendeshe guta ile fresh. Umeelewa? Kuliko kufanya kazi ambayo mwisho wa siku inakuumiza. Umeelewa? Unajua watu washindwa kujua hizi kazi sisi tunazifanya tunajitoa sadaka. Umeelewa? Sisi tunajitoa sadaka sana. Ogopa sana leo unaonekana kwenye kideo, afu kesho nyumbani mama wa nyumba anataka kodi. Unafikiri inakuwaje?
Ndio.
Lazima inaita itilafu. Kwa hiyo ndio maana fresh kwa kila mtu adili na maisha yake nini. Ni mwana tulikutana fresh, lakini sijakutana naye muda mrefu. Kama sasa hivi na miezi kama 6 sijui 7 sijakutana naye. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wanasema kuwa ukifanya kazi na DIAMONDPLATNUMZ siku ya kuja kuachana unakuwa kama unapotea hivyo kwenye game. Wewe kwa upande wako unafanya naye kazi. Kitu hichi kwako unaweza ukakizungumziaje?
Nikwambie kitu kimoja. Huwezi kupotea kwenye game kama unapambana. Umeelewa? Huwezi kupotea kama kwani hata yeye alivyotoka baada ya kuachana na Clouds alipotea?
Kwenye game unapambana. Hapana.
Basi. Kwa hata mimi kesho, kwa sababu wale kwamba unajua kitu kimoja tunasema kwamba ukiwa yani kwamba usikate tamaa. Ndio maana hata Platnumz ya kukata tamaa ya maisha yake. Ndio maana hata leo Sisi tunafanya naye kazi. Na sio mimi tu, wengi. Kwa sababu ukichukua timu ya Wasafi, yani kwamba ni kiwanda kile kikubwa. Umeelewa? Lakini wote wanaishi, wanalea familia zao. Umeelewa? Lakini kama endapo Chibu angekata tamaa, umeelewa? Hata sisi tulikuwa hatuwezi kula. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo cha msingi kwamba sio kwamba kutoka kwa Mondi basi imefeli, hapana. Mbona Mwarabu maisha yake anasurvive vizuri na anaishi, umeelewa? Na tunakutana naye vizuri, tunapiga story, maisha yanaenda, umeelewa? Kwa hiyo kila kitu, wasema kila kitu ni juhudi yako mwenyewe. Ni kama mwenyewe una juhudi kubwa ya kupambana, hakuna mtu anaweza kuzuia zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Yeah.
Mimi naweza kukuumzia kwa brother. Wewe ni brother ambaye unafanya mazoezi kama hivi, ni bodyguard mkubwa. Vipi kuhusu shemela wetu bwana? Tunaona muda mwingi sana tunamuona huko. Tunakuona matukio huko mwenyewe, mitandaoni unajiposti mwenyewe. Hatujawahi kuona ukiposti shemeji yetu bwana. Hata kwenye Instagram.
Unajua mimi sipendagi sana kuumizwa kichwa. Kitu ambacho mimi sikipendi, kuumizwa kichwa. Umeelewa? Nahitaji mwanamke ambaye anajitambua na kujielewa. Kuna kitu kimoja alikiongea hata Dudu Baya, usimchukue mwanamke ni mradi fashion. Mchukue mwanamke ambaye hata kesho ukifa familia yako anaisupport. Umeelewa? Usimchukue mwanamke kwa sababu tu fashion kwa mtu kwamba jitu la kale na bonge la demu au na bonge la mwanamke nondo chuma. No. Hata mwanamke akiwa ni mbaya ataimudu familia yako vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema kwamba sitaki kurupuka na sitaki kuifurahisha jamii kwamba jitu la kale amfanya hivi, hapana. Umeelewa? Siku yangu itakapofika nitajua cha kufanya. Kwa sababu nashukuru, kwa sababu bado uzima upo, Mwenyezi Mungu atapambania fresh.
Lakini watoto tunao.
Swala watoto na kijiji.
Au hilo ndio sawa bwana ufanya bwana, bado utafuta angalia katika hao mama zao yupi wa kukaa naye.
Kwa hapo ni ngumu kidogo. Yaani katika hawa mama bado sijaona.
Kwa brother Jitu unaonekana mtata sana wewe, ndio maana unawekaga pembeni.
Niko fresh sana. Niko fresh na kupita maelezo. Umeelewa? Ila tu kwamba mimi nashukuru kwamba kitu kimoja, na familia ninao, watoto ninao, na watoto wanne. Wanne ninao.
Sasa tunafikiria nini hapa bro? Time.
Fresh kwa sababu unajua wasema ushakuwa na familia kama ile. Kwa hiyo sasa hivi nadisa na watoto wangu. Nadili na watoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi na familia ya watoto wangapi? Na familia ya watu 4, 5, 6. Na familia ya watu 6. Wote wanitegemea mimi. Kuna mamangu mzazi, watoto wangu 4, sawa? Na mdogo wangu wa mwisho. Hao wawili wakubwa. Wawili hao wa mwisho, mdogo wangu mimi wa mwisho. Kwa hiyo mimi ndo shina.
Na katika familia yupo mwingine ambaye amefuata nyayo zako?
Hapana, hakuna hata mmoja. Kuna wawili tu madereva. Kuna huyo mmoja sasa hivi ndo ameanza kujivuta vuta, sasa hivi naye ameanza kwa kushinda shinda garage kidogo. Ila wawili ni madereva na shirika. Mmoja naishi naye mwenyewe, mdogo wangu mwingine. Yeah.
Tutegemee kumuona brother Jicho la Kale kufanya kitu kama ambacho alifanya Mwarabu Fighter ya kuanzisha jimu yake.
Yeah. Siku ikifika na naweza nikafika nikakifanya na watu wasijue. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kufanya kitu kumuonyesha mtu kwamba nafanya kitu fulani. Umeelewa? Kitu ambacho hakitakiwi. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho sio poa. Kwa hiyo misi yangu ikifika nitafanya kitu mimi kama mimi. Umeelewa? Na nitaangalia watu wa kufanya nao kazi, nitafanya nao kazi. Umeelewa? Lakini siwezi kusema kwamba nitataka nifungue gym, sijui nifungue ofisi, sijui kampuni.
Kwa watoto wako wanne ambao ni wanao kabisa. Wewe una mtoto wa kike?
Unajua Mungu ana makusudi. Kanipa mtoto wa kike basi.
Hajakupa?
Ninaye. Mmoja huyo, yani huyo. Sasa hivi nimeanza kufuga fuga vimbwa. Na vimbwa. Kwa sababu nikimfuga binadamu, nikimpa ulinzi wa binadamu atapewa rushwa. Nimeweka naanza kufuga mbwa. Yaani yule mbwa anafundishwa na kuwa na ule mtoto.
Kwa hiyo bodi yako ni kama unamkuta jamaa nini sasa ukamning'iniza ukamnani.
Siwezi kumning'iniza, ndio maana nasema nataka nifuge mbwa.
Ndio. Kwa mwili unaoniona mimi hapa nikisema niwe kama wewe nifanye mazoezi kama muda gani?
Na inategemea. No, yani kwamba wasemaga ni juhudi yako.
Yeah.
Juhudi yako mwenyewe ukiweza unatengeneza tu mwili.
Yeah.
Ya, kwa sababu hata mimi sikuzaliwa hivi na sikuwa hivi.
Kwa hiyo kwa kama mimi.
No, nilikuwa kama wewe tu. Lakini kitu ambacho cha kusema kwamba lazima nifanye kitu fulani.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ukishasema lazima nifanye kitu fulani na utakifanya tu. Yeah.
Yeah. Bwana bro, Jitu la Kale, mimi nataka kuambia kitu cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na watu wanaokufuatilia kupitia PTV Tanzania.
Mimi niwaambia tu kwamba tuendelee kutia agizo la serikali kwa ajili ya maambukizo ya corona. Cha msingi tuendelee kufuata kila ambacho serikali yetu imetuambia kwamba nini tuzingatie ili tuendelee kunusuru maisha yetu, kwa sababu sisi ndo taifa na taifa ndo sisi. Wanataka kunifuatilia sana Jitu la Kale, unaweza ukaja tu pale kwenye akaunti yangu ya Instagram Jitu la Kale pale, Jitu la Kale WCB. Yaani ukiandika Jitu la Kale WCB umenipata. Ukija FB Jitu la Kale umenipata pale. Yeah.
Na kwenye YouTube bado.
YouTube bado, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mipango blaza.
Yeah.
Yeah.
Bwana mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni exclusive interview na brother Jitu la Kale. Amesema hapo kwamba ukitaka kumpata unaingia kwenye Instagram unaandika Jitu la Kale WCB, na kwenye Facebook utaandika hivyo Jitu la Kale WCB. Utaona vitu vingi sana ambavyo anadili navyo bro. Ni moja kati ya mabouncer ambao wana heshima kubwa sana Tanzania na amefunguka vitu vingi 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 sana. Bro, Jitu la Kale, Jitu la Kale. Kama unavyoona, haya ni moja kati ya mazoezi yake ambayo huwa anayafanya. Haya ni mazoezi yake ambayo huwa anayafanya katika kazi zake kama hivi. Mtu ambaye anajiweka strong, strong sana. Kamera unaweza kuitoa kama.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.